Nimekuja. Waswahili wanasema panapo nia pana njia. Kwanza nataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba kuna suluhisho kwa shida ya Wakenya, na tuna dawa, tuna dawa ya kutibu ugonjwa wa Kenya. Nilipokuwa mimi natoka, niliongea na Uhuru Kenyatta, nilimwambia mimi naenda nje kwa muda mrefu, na nitakuwa balozi wa Kenya kule nje, na nimekuwa balozi ya ajabu huko nje, lakini hapa nyumbani mambo yameharibika, sio? Kwa hivyo leo nimekuwa nimeandika statement kwa Kimombo, lakini sasa nasema sasa kwa Kiswahili. Kwanza natoa shukrani kwa wana CORD, ndugu Kalonzo Musyoka kwa kusimama imara, ndugu Moses Wetangula kwa kusimama imara, na chama chetu. Tumesema tunataka kuona kama usalama imerudi Kenya. Tunataka kuona kama hali ya uchumi imerejeshwa. Yale yote maovu ambayo yamefanyika hayawezi kurekebika bila ya watu kuketi chini na kuongea kwa kongamano. Kwa hivyo tumesema ati ndani ya siku 60, siku ya 7 saba, mpaka tuketi chini sisi kama Wakenya na kuanza kuzungumza juu ya shida yetu. Kwanza tunataka Jubilee ianze mara moja, ikae na CORD tu ili tupange ratiba ya mazungumzo hayo yote. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Hawa jamaa walisahau ati katiba imebadilishwa, wananchi ndio wana nguvu. Sawa sawa? Tendawili, tendawili, tendawili. Mgema akisifiwa sana ufanye nini? Ufanye nini? Huyo mgema alisifiwa akaanza kutia tembo maji, sio? Sio? Lakini huyu mgema sisi tunamwachisha kazi. Sawa? Sawa? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi wa Kenya, mbaki imara, simamani imara, wana CORD wako na nyinyi. Tutahakikisha kwamba watu wa Jubilee wamefanya yale ambayo Wakenya wote wanataka. Nataka kurekebisha katiba ili serikali ya majimbo ya counties ipate pesa ya kutosha na magavana vile vile walindwe sawa sawa, sio? Alafu vile vile tunataka kuona kama bei ya bidhaa muhimu, bei ya chakula, nauli ya magari, kodi ya nyumba imerudi chini. God, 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 God. Kwa hivyo sisi kama CORD tumeshikana pamoja na tutabaki pamoja, tutabaki pamoja tukishikana pamoja. Nataka kuona kama wenzetu kule Mombasa wakiongozwa na Gavana Ali Hassan Joho wanapata ulinzi wa kutosha. Nataka dhuluma ya kushika watu ovyo ovyo Mombasa kila siku ikome kuanzia leo.
Waislamu na Wakristo wanaweza kuishi kwa amani kule Mombasa. Nataka yale yote yafanyike kule North Eastern, hapa Nairobi, kila mahali Kenya hii mzima. Kenya hii ni yetu sisi pamoja, makabila 42, sio kabila moja au mbili peke yake. Kwa hivyo tunataka kuona kama kazi inapatikana kwa watu yote. CORD! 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 Asanteni sana.